Kobe Bryant alizaliwa miaka 41 jimbo la Philadelphia. Amefariki tarehe 26 Jumapili asubuhi kwa ajali ya helikopta. Alijiunga na ligi ya NBA moja kwa moja akitokea high school, akishinda mara tano wa ubingwa wa NBA. Mwaka 1996 ndo mwaka ambao unakumbukwa akiingia katika ligi ya NBA akiwa ni mchezaji wa 13 katika wachezaji waliochaguliwa na misimu 18 mfululizo akitajwa katika kikosi cha wachezaji nyota wa NBA kinachofahamika kama NBA All Stars. Misimu 12 akitajwa katika kikosi bora cha ulinzi cha ligi ya NBA. Kobe Bryant akichukuliwa kama mchezaji wa wakati wote aliyefanikiwa kuwa mfungaji bora kwa misimu miwili mfululizo na akikamata nafasi ya 4 kwa wafungaji bora wa ligi ya NBA nyuma LeBron James aliyemvuka hivi karibuni kwenda nafasi ya 3. Katika historia ya NBA anakuwa mchezaji wa kwanza kucheza mfululizo kwa nafasi yake ya gadi kwa muda wa miaka 20 mfululizo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikiripoti utajiri wa ma superstars, jarida la Forbes limemtaja Kobe Bryant mwaka 2016 akiwa na utajiri unaotajwa kuwa dola milioni 350. Ameshinda medali ya Olimpiki mara mbili ikiwa Beijing mwaka 2008 na 2012 London. Kobe Bryant ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa NBA Joe Bryant. Kobe Bryant akitokea chuo alichaguliwa katika timu ya Hornets, baadaye akauzwa Lakers ambako alikuwa na mafanikio makubwa sana baada ya kuunganisha pacha yake na nguli mwingine Shaquille O'Neal. Akiwa kinda mwaka mmoja baada ya kutoka high school mwaka 1997, anafanikiwa kushinda mashindano ya Slam Dunk akiwa moja kati ya wachezaji ambao wanaruka sana. Bryant na Shaquille walifanikiwa kushinda taji la NBA misimu mitatu mfululizo kwa mwaka 2000 mpaka 2002. 2003 aliingia kwenye kashfa ya mapenzi na mhudumu wa hoteli mwenye miaka 19, lakini taarifa zinaeleza kwamba Kobe Bryant mwenyewe alikubali baada ya kukamatwa na kuhojiwa, lakini mwanadada baadaye alikataa kutoa ushahidi. Kobe Bryant mwenyewe anaeleza makubaliano yalifanyika awali. Baadaye taarifa zilikuja kuzungumza kwamba Vanessa ambaye ni mke wa Kobe Bryant wakiwa na miaka 10 tu kwenye ndoa, akawa amefaili kesi mahakamani akiwa na nia ya kumtaliki mumewe Kobe Bryant, lakini mchongo haukwenda kama hivyo. Baadaye wanadamu walikuja kushangaa kwenye miaka 2013 watu hao wakirudiana na mapenzi kuwa kama zamani. Vanessa na Kobe Bryant wamebarikiwa mabinti wanne. Moja ya mabinti ambaye alisafiri na Kobe Bryant kwenye helikopta ambaye alipata ajali, Gigi, ambaye pia ni mchezaji wa mpira wa kikapu mwenye miaka 13. Kuna mambo ya kukumbukwa kwa Kobe Bryant. Alifunga pointi 81 peke yake katika game ambayo Lakers walicheza na Toronto. Hii ikiwa ni kama alikuwa anatengeneza ufalme wake baada ya Shaquille O'Neal kuuzwa na timu hiyo kwenda Miami Heat. Akiwa na miaka 34 na siku 104, aliweka rekodi ya kuandika historia kuwa mfungaji wa pointi 30,000 mwaka 2010. Kifo cha Kobe Bryant kinabaki kuwa msiba mzito kwa sababu pia ameondoka na binti yake Gianna Bryant mwenye miaka 13 katika ajali ya helikopta iliyotokea Calabasas, California kutokana na hali mbaya ya hewa. Rest in peace nigga, Kobe Bryant.